Leo namaanisha kila ninachoongea, Halima. Sitaki kuona mtu hapa.
Okay, I understand. But please hear me out.
Mimi nataka nibaki hapa, nibaki kujua.
Happy amekufa. Sasa wewe si unampenda sana? Unaondoka ama unamfuata na wewe?
Sorry, natoka.
Toka.
Natoka.
Au unaona mwenye tatizo ni JB au yule mwanamke?
Tatizo gani?
Sijui, ndio maana nakuuliza wewe.
Sio rahisi kuona mwanamke unayempenda akaolewa na mwanaume mwingine.
Tumwombee tu kwa Mungu apige moyo konde na ufungue ukurasa mwingine.
Unadhani maumivu ya moyo yanapozwa na maombi?
Ebana, mambo vipi mtazamaji wa TDL 24 Media? Kwanza ni kushukuru sana na nikupongeze kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia chaneli hii, lakini pia asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe. Kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, basi unayo nafasi ya kuweza kufanya hivyo ukasubscribe hapo katika chaneli hii, na mambo taarifa mbalimbali zitakuwa zinaendelea kukufikia pale ulipo. Ebana, karibu tena. Najua umemisi sana kuanzia Jumamosi, Jumapili na hatimaye leo ni siku ya Jumatatu. Katika Huba mengi yameendelea sana, na kama jinsi ambavyo tunafahamu JB tayari amekwisha kwenda kinyume na masharti. Kumbuka JB alishaambiwa kwamba hatakiwi kuoa, lakini ameenda kinyume na masharti, na anaonekana JB kana kwamba tayari amekwisha kuchanganyikiwa, haelewi nini afanye, kiasi kwamba imempelekea ameamua kutoa mpaka na bastola, hataki kumwona mtu. Mizimu tayari ni kama inaendelea kuleta shida, lakini katika upande mwingine anaonekana Chidi. Chidi naye kwa namna moja ama nyingine anahitaji kuendelea kufuatilia zaidi kuweza kufahamu Happy yuko wapi. Happy yuko wapi? Chidi anatamani sana aweze kufahamu kwamba Happy yuko wapi, lakini anaonekana JB akiwa na Chidi, na hapo king'ang'anizi cha Chidi kimemfanya JB aweze kumtolea bastola na kumjibu tu kifupi kwamba Happy amekufa. Wewe si unampenda Happy? Sasa chagua moja, unataka kumfata Happy au uondoke katika hili eneo. JB anaonekana kana kwamba amechanganyikiwa sana na hataki kumuona mtu, lakini katika upande wa pili kuna kauli inasikika hapo kwamba lazima afe. Sasa bado haijafahamika lazima afe, nani anatakiwa kuweza kufa hapa? Ni Nandy ama ni mtoto wa Nandy? Bado haijafahamika sana kwamba nani ambaye anatakiwa aweze kupoteza maisha. Lakini tunamuona Chidi mara baada ya kupewa taarifa ya kwamba Happy amekufa, Chidi amekosa amani kabisa, amekosa amani, amekosa utulivu ndani, amekosa ile furaha mara baada tu ya kusikia kwamba Happy amekufa. Taarifa ambayo kwa namna moja ama nyingine amepewa na JB na amepewa katika mazingira ambayo ni magumu kidogo, ni magumu kidogo. Sasa nini kitakwenda kutokea? Hatujui, tupo katika mabano, tunaona JB tayari amekwisha kuchanganyikiwa, mizimu tayari ndo kama hivyo imekwisha kuinuka. Lakini pia tunamuona Chidi amechanganyikiwa, haelewi nini cha kufanya. Alikuwa na shauku na kutamani kuweza kumuona Happy, ameshapewa taarifa kwamba Happy amesha kufa. Lakini katika upande wa pili kama hivyo kwamba lazima afe. Nani hapa anatakiwa kuweza kufa? Mimi na wewe hatujui, bado tupo katika mabano. Lakini zaidi basi mimi nikusii tu ya kwamba asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika channel hii. Naamini kabisa ya kwamba kadiri vile ambavyo tunaendelea kuitazama Huba ndani ya Maisha Magic Bongo channel namba 160 katika kingamuzi cha DSTV, basi mengi tutakwenda kuyapata hapo na kuweza kuona kile ambacho kinaendelea. Nikushukuru sana, lakini nikusii sana kwamba usiache kusubscribe katika channel hii ili mengi zaidi tutaendelea kukusogezea pale ulipo. Asante.